Kuna wamadha wa pale Mai Mahiu wanauza watoto, wanauza mademu wa 15 to 13 years.
Some of those kids walifanyishwa ngono na wanaume watano kwa siku.
Watu wanateseka nchi yenyu, watoto wanalala kwa barabara, ni ma street kids na mko happy. Ghasia.
Watazamaji, BBC Africa Eye imetikisa Kenya na Afrika nzima baada ya kufichua kisa cha kusikitisha sana. Wasichana wadogo, wengine wakiwa na umri wa miaka 11 hadi 13, wanauzwa na wanawake wanaoitwa madams kwa ajili ya biashara ya ngono. Hii sio hadithi ya mbali, hii ni Kenya. Hii ni Mai Mahiu, Nakuru County. Lakini kinachoumiza zaidi, viongozi wa Kenya, hasa wanawake walioko madarakani, wako kimya kana kwamba hakuna kinachotokea. Wakenya hawajakaa kimya, wamepaza sauti zao mitandaoni, na leo nitakuletea moja kwa moja hisia, hasira na maswali yao kwa serikali. Karibu hapa Mizuka Media tuchambue hii ishu iliyoletea Kenya aibu. Kwanza kabisa tuanze na dada huyu Mkenya ambaye anasema kama hujawahi kuona dokumentari hii ya BBC kuhusu wasichana wadogo kutumika kutengeneza pesa, basi hujajua uchungu ulio na Wakenya sasa hivi. Na cha kushangaza zaidi, viongozi wanawake wamenyamaza kabisa.
My people, ukistaajabu ya Musa hujaona ya Wakenya. Mumeona hiyo kitu yenye BBC imepost kuhusu venye wasichana wanatumika vibaya huku nje kupata pesa. And my big question is, I don't want to involve any man, any men leaders here. There are these women that Kenyans elected, women representative, women parliamentarians, any woman mwenye ako in leadership in Kenya, huwezi mpata akiongelea vitu kama hizi. They are very quiet, but when it comes to things that doesn't concern them, unapata ndio wanafungua fungua midomo. What is the purpose of these women if they cannot talk of these issues? Because I literally saw BBC walionyesha mpaka uso za hawa watu wanawake wanafanyisha wasichana wadogo biashara mbaya. Then you are just quiet. Then what is your purpose, you women leaders? Mimi vitu zingine naangalianga hivi mpaka ninashangaa, is this our country Kenya? Where are we heading to?
Alafu kwenye video ya pili ni ya huyu kijana kutoka TikTok anahoji, hivi mmesikia hii habari? Ati mnawafanyia nini watoto? Anasema BBC imetufungua macho, lakini hajaona kiongozi wa usalama hata mmoja akiongea. Kwa maoni yake, uchunguzi unafaa kuanza sasa hivi.
Hizo nini naona BBC hizo? Watoto. Mnafanyia watoto hivyo gani? Lakini BBC inatufunguanga macho, inatufunguanga macho sana by the way. Funny enough, sijaona any security head of security akiongelea hii story because hii investigation inafaa kuanza msee. Yeah.
Kwenye video nyingine ni huyu TikToker anaitwa Swing Mauno, miongoni mwa Wakenya walio na hasira kali kuhusu unyanyasaji huu, huku serikali ikionekana kutochukua hatua yoyote.
Wewe ni president, you can die. Wewe ni MP, unaweza kufa. Wewe sijui ni MCA ghasia, wewe you can die. Wewe sijui ni KDF, DCI ghasia, nyinyi mnaweza kufa. No one, hakuna mtu kwa hii dunia. Nionyeshe mtu yeyote ako na 150 years na hiyo pesa yako. Hiyo pesa unachukua. Pope mwenyewe amededi, mtu mwenye ungedhani anaongeanga na Yesu alikufa. Wewe mwenye unaongea na shetani ni nini nakuzuia kudedi? Na tabia kama za shetani. Watu wanateseka nchi yenyu, watoto wanalala kwa barabara, ni ma street kids na mko happy. Ghasia. Na hakuna mtu anajali. You don't. Watoto wadogo wanalala kwa barabara, baada ya mjue venye mtawatoa pale, kazi yenu ni kupiga watu wengine marisasi kwa mashamba zao zenye wameishi hapo more than 70 years. We uko tu hapo nge nge nge. Hakuna. Let me tell you something, ukiishi kuogopa utakufa hivyo hivyo. Ukiwa muoga hata utaogopa kuingia mbinguni. Ongea tu hiyo kitu ikutoke, because at the end of the day hiyo kitu itakusumbua. Hakuna prayers ina need. Kenya inafaa watu wengine tu tuwaombee wakufe. Usiombee mtu ati unaombea mtu aishi miaka mingi, afanye nini kwa hiyo miaka? Kama yenye ameishi ameshindwa kufanya shit. Ati nakuombea uishi miaka mingi uone nikibarikiwa, we kufa tu. Baraka zangu utazionea mbinguni. Umeshindwa kusaidia tu watu wa nchi yako. Ati utakosekana. Ndo nakuuliza wewe, mimi ndo wa kwanza kukosekana ama kuna wengine?
Mimi usiniletee by the way. Mi si wenyu. Watu wanauliwa kama makondoo. Hata kondoo haziuliwangu hivyo. Kondoo pia ubembelezwa, huu kula nyasi kidogo inachinjwa. Sasa mmechukua maisha ya binadamu mweyeka kwa kondoo. Risasi na uko kwa shamba yako. Wacha kwanza nione kuna mwenye anasema hapa. Unajua mimi sipendi kukasirika. By the way, hata wenye naongea hivi sijakasirika. Niko na furaha sana. Because Kenya is my country and Kenya is my business. By the way, mimi nimezaliwa huku na hakuna shit mnaweza nifanyia.
Na huyu mwingine anachukua mwelekeo wa kejeli akiuliza mnawezaje kuwauza watoto wa miaka 11 au 12 kwenye tabia mbaya kama hii, huku runinga kubwa zikiuliza maswali yasiyo na maana.
Alafu sijui kama mmeona manze hiyo BBC, story ya BBC man. Guy. We manze, hiyo si kitu yenye iko ni normal. Naselaje watu wadogo manze, watu wenye 11 12 years how? Alafu Citizen TV tu amenyamaza. Kazi yao tu ni kuuliza Jeff Koinange kama amewahi kula matumbo, ugali imelala. Sasa hata juu mnasema watoto wa siku hizi wana grow haraka. Hatutaki man. Unajua yes, mtoto anaweza kuwa 12 years, 13 years lakini anakaa mbigi, but hiyo ikubaliki manze. Hiyo si story ya kunini ya kuacha Islam. Manze na ni wamama. Wamama, kwani hawa wajui, hawa si wazazi. Serious. That is not good. Like kuchukulia hii story ya data privacy serious by the way. Si kitu ya kulegeza. Siku hizi security agents hazihitaji ati kukufuata ati physically. Siku hizi wanatumia simu yako kutrack, hata si line. Vitu kaa hizo unakaa tu rada. Pia hizi ma spy softwares hizo zina access vitu zako manze. Pia kama umedelete kitu ina access bado kwa deleted stuff, unaona? Pia mkae rada na hizi ma software bado, unaona? Pia unaona pia makarao, ma security officials wanaweza uliza Facebook, WhatsApp, TikTok iwapatie information yako. Hata kama unatumia jina fake bado atakuwahi, unacheki. Kae rada manze. Kuna wale wenye wajui, unaona tao kuna kwa na ma CCTV cameras. Hizo zinatumianga face recognition. Hizo unapata zina kutrack tu mdogo mdogo. Huyu alipita hapa. Yaani sasa unafaa tu unakaa tu rada. Unacheki, yani area inashikia huku na huku. Yani uko tu rada. Sijui kama mnanielewa. Hizo ma CCTV cameras ziko tao zinatumianga face recognition, so kukuwahi ni rahisi man, ni rahisi. So agency yoyote ikitaka kukutrack manze, kujificha ni almost impossible. But sasa ukiwa tu, yani ukiwa rada na mambo na data privacy yako, ukae rada na masimu hizo maline, yani mkae tu rada, kila mtu tu afiche tu vitu zake. Hata ukishare mambo zako make sure una adhere kwa data privacy, yani ukue tu rada, usilalishe. Sawa? Stay safe.
Lakini lawama kubwa zinawaangukia viongozi wanawake, kama anavyosema huyu dada. Badala ya kuwatetea wanawake na watoto, wamekalia viti vya bunge wakijadili mambo yasiyowasaidia wananchi hata kidogo.
Women reps and all your rubbish perspectives. Nyinyi ni washenzi sana. You are elected to stand for women. And in this case, I am making this point directly to them. You know why? The BBC documentary that showed underage girls being trafficked for sex. When I say underage, 13, 14 years. Na kuna mtu ameketi Senate kama Passaris, mdomo mrefu kuongelea vitu ambavyo havimuhusu. Wabaringo juzi alisema free primary education is sio kitu cha lazima. Those children are supposed to be in school, not being sex trafficked. Hii hata tusiweke siasa ndani. This is about women and girls being empowered. Huko wa Mai Mahiu, Mai Mahiu iko kaunti gani? I have not seen any women rep speak about it. Alafu you want to convince me that I would really, really use my strength to vote for another women rep or wherever I'll be. Hata kama wewe sio wa hiyo county, where that town is, speak up. Women did elect you to stand for them in such.
Mwingine anauliza swali la kijamii, mbona mtu anaweza kuogopa kusaidia msichana aliye hatarini kwa hofu ya kuhukumiwa na jamii, lakini wanawake waliopo madarakani hawana hofu kumuuza mtoto huyo?
Kuna wamadha wa pale Mai Mahiu wanauza watoto, wanauza mademu wa 15 to 13 years. Ni ka documentary kako pale YouTube.
Like yo, jana kuna boys alisema oh, hawezi toa kadem fulani siafu because anaona atakuwa question na atakuwa target. Then again naona wamama wanauza hao watoto, in whose hands are these children wako safe? Kadem kakiongea kanasema ati kaezi rudi kwao because katakuwa circumcised. Then anakuja anaingia street, ana realize hata heri angekuwa circumcised akiwa kwao na akuwe safe kuliko ende ajipate anauzwa kwa street. Na huwa baba wenyewe huendeshanga malori. Ni sad manze, ni sad. Inafika to a point hadi una feel kama hii Kenya hivi ndivyo iko kuwa na mtoto mdem ni risk hiyo design. Juu sasa wewe kama mwanaume huwezi msaidia kwa any situation kama ule boy wa siafu. Then all of a sudden kuna wamadha pia wako idhaa yake, huyo mtoi ndio unga, anapata $23, hiyo ni karibu 3K in a day, na anaweza lala na wanaume karibu 5. Ni noma. Okay, kama hizi ni vitu zimekuwa zikihappen chini ya maji na tuko highlighted, then sio Mai Mahiu peke yake. Then hii Kenya tuko na kashida, tuko na kashida. Hey, it's high time tuweke hizi differences zetu kando, oh, feminism, oh, sijui nini, na tuanze kuangalia girl child manze. Kwanza mwenye ako down hapo chini hiyo design. Kama hiyo ndio kitu wanakapitia wenyewe tumedoze ka society, tumelala.
Na huyu dada mwingine anauliza moja kwa moja, mbona mnaweza kudanganya watoto wasio na makazi kwamba mnawasaidia, kumbe mna mpango wa kuwauza kwa wanaume?
Those kids were homeless on the streets and you took advantage of them because they were vulnerable. Mkawaambia twendeni, nitawapatia mahali pa kulala. You took them into your homes. And then mkawafanyisha ngono na wanaume, full grown men, because you knew they had nowhere else to go. Some of those kids walifanyishwa ngono na wanaume watano kwa siku. 5 grown men in a day. Mind you, some of those men refused to use protection. That's how helpless those kids were. That if a man says no to protection, there's nothing they can do. They couldn't say no. So they risked getting impregnated by pedos, if you know what those are. They risked getting STIs from those grown-ass men. They risked getting HIV because apparently that area is a hotspot. You are supposed to be protecting those kids. If those kids aren't running to you, who the fuck are they supposed to run to? Some of those kids are 13. Some of those kids are 14, 15, 16. The oldest child I had there was 17. Mind you, they are younger kids than that. They just can't be displayed here because they're so fucking young. You sat those kids in pubs, give them liquor and bangi and all sorts of drugs. And those kids took it because it numbed them. Just to numb themselves kwa sababu ya kitu yenye wanapitia. They might be kids, but they know they shouldn't be going through that. And I genuinely hope you get what's coming to you. The women who were in charge of those kids, they are called madams. Apparently, they were being paid 2,500 or 3K per child. So they give the child 50 bob, alafu wao wanabaki na hiyo ingine. And to baby girl, baby girl, we are so proud of you and keep saving those kids.
Huyu mwingine anamkumbuka marehemu Mama Wangari Maathai na wanawake wengine wote waliopigania nafasi ya mwanamke katika uongozi, akisema wakiamka leo na kuona kinachoendelea basi wangesikitika sana.
Sahii Wangari Maathai na wale wamama wote, all the women who fought for women's rights and they fought for women to be included in the government and in power. Sahii wakiweza fufuliwa wakuje waone watu wenye wanatu represent, they'd be so disappointed. If you watch that BBC documentary ya hao watoto au tusichana tutoto, hakuna kitu imeniwasha kama msichana akisema hana option because anajua repercussions vile zitakuwa. Hii Kenya kama una pesa, hakuna justice itawahi kuwa served. Evidence inakuwa presented kwa polisi. Lakini in March, bro, in March, we are in August. But I love referencing Wangari Maathai because she was an icon and she's still an icon and she was never afraid of anything.
Sasa hao wamama wote wenye walifightia rights zetu kama wamama na waka make sure women are being included in power, wakaweza fufuka sahii waone hakuna representation yote inaendelea ya women, they'd be so sad, honestly. This is so
Na huyu kijana naye anasema tuweke mpira kando kwanza, tuzungumzie kilichotokea Mai Mahiu huko Nakuru County.
Tuweke futa kando kidogo. Unaingia Nakuru County pale Mayuma, unashangaa hizi nini hizo. Njeri Mwangi amefanya kazi mzuri sana. Nakuru County kumbe shida ni leadership ukiangalia yote. Lakini kuna watu ukiwapatia kazi ya kuinvestigate kitu hawawezi. Lakini Njeri Mwangi amefanya kazi safi. Hiyo ni kazi safi sana hiyo. Hiyo ni kazi tukipatia watu wengine hapa hawawezi. Wengine sijui kazi ni kuulizana kwa radio, sijui ati milioni ngapi, ati sijui hizo ni nini hizo. Mimi sijafurahia. It's time we stop. Watu waangaliwe vizuri bana. Sasa ingekuwa ni sister yake basi, ingekuwa ni sister yake. Sijafurahia, sijafurahia. Hata tukingoja signing, sijafurahia. Hata hiyo kitu.
Kisha huyu dada alikuja akiwashambulia moja kwa moja wanawake wanaohusika, akisema wanajua kabisa hawa ni watoto wadogo sana kwa mambo haya na mbona wawafanyie hivyo.
An enemy of a woman is a fellow woman. No, they are madams, women who are the co creditors, because they are taking these girls wenye wametoroka kwao, who have run away from situations kama like circumcision, but they find themselves what? Not protecting them, but they sell them for profit. 15-year-old, 12-year-old, even that one madam was saying like, wengine they are too young that hata wengine you need to prepare them to see, you need to teach them about hygiene, surely. And you are a woman. Why will you do that to a child? And the government should be so strict. When I come into politics, God willing, there must be a law. Predators, pedophiles, wote wanafaa kufungwa na wanyongwe as death sentence. Why will you molest a child? Why would you molest a child? Surely. And you don't even deserve to go to jail. You deserve to be killed, hanged or execution, lethal, any kind of like. And that time, if I could execute you after 20 years, you should be killed immediately. Because do you know the trauma that takes place in a child's mind? And I grow up to after afike into the adult life, bado your trauma inamsumbua. Umefuck up that child's life. You have destroyed that child's life. And you know, abusers may become abusers. Hurt people, hurt people. Where are we heading as a society if we are allowing? Hiyo video hadi inaonyesha, iko BBC, iko YouTube, inaonyesha like even the faces of these madams, they should be arrested and they should be captured. And the government should put more strict laws which protect children, both boys and girls. This is unacceptable. We should not be living in a society whereby the minority are not being protected. The minority, the children, the victims, the disabled, wanafaa kuwa wanasaidika, surely. We should, tusikuwa tunafanya tu challenges TikTok, oh, new dance, new what. We should be activists. We should be fighting for a right cause in the legal way.
Hii siyo hadithi ya dakika 5, ni hali halisi inayoharibu maisha ya watoto. Wakenya wamepaza sauti zao, lakini swali kubwa ni serikali itachukua hatua au tutasahau baada ya wiki mbili? Wewe unasemaje mtazamaji wangu? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Siku ya kwanza nililala kwa kibanda, lakini ni kama nikiingia kuna mwenye aliniona nikiingia, akanifuata. Wakati sasa alikuja akatutokea, ule tu mwanaume mi alinishika. Wakati alinishika, chenye alinifanyia sikuwahi pitia kitu kaa hiyo. Singeweza hadi kutembea, ni miguu chungu.
Chini chungu.